Kilio cha mwenye haki kimesikika mbinguni. Hiyo ni A. B, kilio cha wenye haki, kilio cha mwenye haki kimepata majibu. Amen. Injili yangu, kilio cha mwenye haki kina majibu leo. Haleluya. Kilio cha mwenye haki kimepokea majibu. Kilio cha mwenye haki kimesikika mbinguni. Kilio cha mwenye haki kimesikika mbinguni. Aliyelia alilia akiwa yuko duniani, maeneo ya Rama. Haleluya. Alilia mwanamke huyu Raheli, alimlilia Bwana kwa kuwa watoto wake hawako tena, wametoweka. Watoto wake wamechukuliwa mateka, watoto wake wamekamatwa. Akaanza kulia kwa sababu watoto wake si kwamba wamekufa, bali wamechukuliwa mateka, hawako naye tena. Akaanza kulia kilio ambacho si kilio cha kawaida, ni kilio kilichojaa maombolezo. Kuna kulia maombolezo hayako, lakini huyu alilia na maombolezo yalikuweko. Analia huko anaomboleza, analia huko anaomboleza, analilia nini? Anamlilia Mungu watoto wake, watoto wake warejee mikononi mwake. Anamlilia Mungu watoto wake warejee mikononi mwake. Watoto wamechukuliwa mateka, adui anawatenda anavyotaka, adui anawaendesha anavyotaka. Lakini huyu mwanamke hakusema nimevunjika moyo, hakusema nimekata tamaa, hakusema kama Mungu ndo yuko namna hii ameruhusu mimi wanangu achukuliwe, basi Mungu hayupo. Mwanamke huyu hakusema haya, wala mwanamke huyu hakuwa na hali ya kukata tamaa kwa namna yoyote, bali alikuwa na bidii ya kumlilia Mungu kilio kizito. Alikuwa na bidii ya kuomboleza Mungu amsaidie. Kuna mahala utapita kwenye mapito mazito, msaada wako haupo kwa mwanadamu, ni kwa Mungu tu, ni kwa Mungu tu aliyekuumba. Kuna mapito unapita, viwango vyake si vya kawaida, viwango vyake si vya kawaida. Mwanadamu mwingine hawezi kubeba, lakini Mungu aliye hai, ukimwomba kwa bidii, ukimwomba pasipo kukoma, ukimwomba pasipo kuchoka, ukimwomba pasipo kukata tamaa, yeye atasikia kilio chako. Haijalishi muda huo utakuwa unalia uko maeneo gani, kwa kuwa unaelia ni mwenye haki wa Mungu. Mungu atasikia kilio chako haraka na upesi, atajibu sawa na hitaji la moyo wako. Nyakati tulizo nazo, kuna watu hawako na haki kabisa. Haki ya kumlilia Mungu kwanza hawana, hawana haki, pia hawana sifa. Kwa unakuta sifa nzuri za Mungu akusikie na akujibu. Sifa nzuri, narudia tena, sifa nzuri, na maanisha sifa nzuri mbele za Mungu ni wewe kujaa neno la Mungu na kuwa na utakatifu ndani. Haleluya! Kujaa neno la Mungu na kuwa na utakatifu ndani, hapo unakuwa mwenye haki wa Mungu. Unastahili kuomba lolote mbele za Mungu. Haijalishi utakuwa unapitia mambo magumu kiasi gani, lakini una sifa, una haki, unayo haki. Mtu anaonekana na haki ni yule aliyejaa neno la Mungu, imani yake haitindikiwi wala ipungukiwi kwa neno lolote au kwa jaribu la aina yoyote. Mwenye haki wa Mungu huwezi kumtisha na jaribu, huwezi kumtisha ya kwamba nitakufunga, huwezi kumtisha ya kwamba nitakuua. Mwenye haki wa Mungu haogopi kuuawa.
Amina.
Mwenye haki wa Mungu haogopi njaa. Mwenye haki wa Yeye anachokiogopa, anaiogopa dhambi, anaogopa dhambi, lakini moyo wake anauconnect na Mungu aliye hai. Nisikilize, mimi sina mbingu ya kukupeleka kama utakataa wokovu, kama utakataa kuokoka. Moyo wa wokovu ni mtakatifu, hauna makuu, hauna nia mbili mbili, hauna nia tatu tatu. Wokovu ulivyo unajaa kwenye moyo wa mtu, alafu unamtengeneza yule mtu anakuwa wa tofauti na mtu mwingine, anakuwa tofauti na tabia za zamani, anakuwa tofauti na mwingine mwovu mwovu, mwongo mwongo, anakuwa wa tofauti, anakuwa tofauti. Na akiwa tofauti, kwa sababu inayompa tofauti ni kitu gani? Ni kwa sababu ndani liko neno limebadili tabia yake, limebadili ufahamu wake, limebadili kuongea kwake, limebadili kutembea kwake, limebadili kuvaa kwake. Nisikilize mpendwa, inawezekana ukajua umeokoka, umemaliza, lakini ukipimwa na kipimo cha Mungu, basi utaonekana wokovu kwa ikuwa nao. Amen. Kipimo cha Mungu kitakachokutambulisha kwa wewe umeokoka ni kizito. Amen. Ni kizito. Watakuja watu wakiinuka. Usiache kumlilia Mungu mpaka kilio chako kisikike mbinguni. Kikisikika, sauti ya Bwana inasemaje? Inasema ya kwamba futa machozi yako, futa machozi yako, usilie tena. Amen. Usilie tena, wala macho yako asitoe machozi tena, maana wanao watarudi. Wanao watafanya nini? Watarudi.